The fee, the transport fee.
Hutoi, usiniombe chochote.
So if you do not provide, then don't ask anything from me.
Sasa Mungu anasema enough with this stupidity.
Na Mungu akasema imetosha kwa ujinga huu.
Now we have to change the code of our relationship.
Na sasa najaribu kuambia wito na uzito wa uhusiano wetu.
I do not want to act as a man of a side chick.
Sitaki kujiweka kama vile mchepuko.
But now we have to enter into another covenant
Na sasa ninahitaji tuingie kwenye agano jingine
where I will be your husband
ambaye mimi nitakuwa mume wenu
and you will be my wife.
na ninyi mtakuwa mke wangu.
To the extent that even if I do not provide,
Kwa dhana ya kwamba hata kama sitatoa kitu
you will still remain loyal to me.
bado mtaendelea kuwa waaminifu kwangu.
So that is supposed to be the covenant.
Na hilo ndilo lingepaswa kuwa agano.
Mtakumbuka wana wa Israeli kila wakipitia changamoto,
You remember all the time where the Israelites went through challenges.
Biblia inakwambia wakanung'unika.
You realize that the Bible says they were whining.
Walipokutana na bahari,
When they went and found a sea,
wakalilia makaburi yaliyoko Misri.
they cried for the tomb that they left at Egypt.
Walipokutana na Waamaleki,
When they found the Amaleks, they also cried again.
wakalia tena. Na kila wakati wakilia, Mungu anatatua.
And all the time when they cried, God always find a solution.
Akitatua wanatoka wanajisifu, hey, huyu ndio Mungu jembe.
After they give the solution, they always proud and boast themselves is the great God.
Lakini wakisafiri tena umbali mdogo,
But after they travel for a short period of time and encounter another challenge,
wakakutana na changamoto, wananung'unika wakimsahau yeye aliyewatendea katika changamoto iliyopita.
they whining and forget the one who solved the previous challenge.
Na hiyo ndio iliyokuwa trendi katika safari yao.
And that was the system that happened into their journey.
Kwa hiyo Kutoka 19, Mungu anaweka kituo.
So in the book of Exodus 19, and God now said a mark here.
Anasema sasa wekeni kambi hapa, tutengeneze mkataba,
And he's telling them now you can have a tent here. Let us have a contract
uwe mnashikilia wajibu wenu
which will hold you accountable so that I can give you what is right for you.
ili niwape haki. Kwa hiyo mwishoni mwa siku, kama mnataka kuendelea na safari kutoka hapa,
So at the end, if you need to progress with the journey from here,
lazima tufanye agano la kuendelea na safari yetu.
we must make a contract and agreement on how we can move forward.
Sasa Mungu anasema kabla sijafanya agano,
And the Lord telling them, before I make the covenant, because I know you better,
kwa kuwa mimi ninawajua nyie, basi saa ya nyie kunijua mimi imefika.
now this is the time for you also to know me.
Na ndiyo Biblia jana ikatuambia Mungu alipokuwa akishuka,
And that's why the Bible said that when God was descending, then it happened a trembling and lightnings and lightnings,
kukatokea tetemeko, radi, umeme pamoja na sauti ya baragumu, pepo zikavuma, ardhi ikatetemeka.
but also the trumpet sound, and the wind blew, and the land was trembling.
Na Biblia imewastiri wana wa Israeli kwa kusema walitetemeka.
And the Bible is trying to covering the reality by saying that the Israelites were trembled.
Kama tungefanya uchunguzi zaidi wa hilo neno wakatetemeka,
But if we could do exegesis of the word that has been used there,
tungegundua mazingira yao yalikuwa ni magumu zaidi ya vile tunavyoelewa neno kutetemeka.
we could understand the environment was tough more than how we can comprehend right now.
Sasa leo tunataka tushughulike na neno lake la kwanza, amri ya kwanza.
Now today we want to deal with this first word, which is the first commandment.
Mungu akawaambia, anasema mimi ni Bwana.
And God said to them, I am the Lord.
Waandishi au Bible compilers wameweka koma.
The Bible compilers has put a comma in that verse.
Koma katika Biblia na zile semicolons zinakusaidia kujua kati ya kilai, kujua kati ya kiima na kialifu, kujua kipi kinamuelezea mwingine.
In this comma to tell us who is the subject and who is the predicate.
Kwa hiyo hapa Mungu anasema mimi ni Bwana.
And here the Lord speaks very clearly that I am the Lord.
Alafu anamalizia kusema mimi ni Mungu wako.
And end by saying, thy God.
Then Mungu anawarudisha katika historia.
Then God dragged them back to the history.
Anawaambia, for you to appreciate me,
Ili kwamba ninyi muweze kunikubali mimi na kunielewa.
let me serve you a little reminder of where I took you from.
Ngoja niwakumbushe wapi nimewatoa ninyi.
You know, sometimes we need history
Unajua wakati mwingine tunahitaji historia
so that we may appreciate the present.
ili tuweze kuushukuru na kukubali wakati uliopo.
There are times we relax too much.
Kuna wakati tunabweteka sana
There are times we forget where we came from,
na kuna wakati tunasahau kule tulipotoka,
to the extent that our lives today
kiasi kwamba maisha yetu ya siku ya leo
do not appreciate the past.
haiwezi ikaonyesha kukubali wakati uliopita.
Kuna wakati tunasahau kabisa tulivyokula zamani.
And sometimes we even forget what we fed ourselves at the past.
Ndio maana leo tunang'ang'ania vyakula ambavyo huenda havijatujenga kiafya.
And that's why sometimes we cling on the food that are not healthy.
Kuna wakati tunasahau kule tulikokuwa kiuchumi,
Sometimes we forgot where we were economically,
Leo tunaishi bila kuiheshimu fedha.
and today we live without respecting money.
Yaani unamuona mwanamke anaenda saluni kwa wiki anapoteza 170,000,
You can see a woman going to the saloon and waste 170 shillings,
anasahau ya kwamba ametokea katika milima ya Upare akiwa na kipilipili kichwani. Samahani Wapare, lakini
forgetting that she comes from Pare Mountain with a bad hairstyle.
kuna mtu leo yuko hapa kila siku ni kushonesha kaunda suti mpya, ni mchungaji,
And there's a pastor here every day wear and have a new suit,
akisahau alisoma mpaka form 3 akiwa yuko peku kijijini.
without forgetting that when he was studying form 3, he was walking barefoot.
Kuna wakati unabeba simu tatu mkononi kufikiria kwamba leo wewe ni wa kisasa,
There are times you carry 3 mobile phones thinking that you are one of the most.
ukisahau mama yako mdogo aliyekusomesha hana hata kanga kijijini.
You realizing that your mother who took you to school has nothing in the village.
Nataka niwapatie kanuni moja katika maisha yenu.
I want to tell you one principle in your life.
If you want to be better today, try as much as you can
Kama unahitaji kuwa vyema siku hii ya leo, pigana na fanya unavyoweza kufanya
to remember and recall where you came from.
kukumbuka kule ulipotokea hapo kabla.
Mmenuna sana, Bwana awabariki. Punga mkono kama tumeelewana vizuri. Historia ni ya muhimu.
History is very important.
Mungu anawaambia niliyekutoa,
And God is reminding them, the one who I bought you out wakati uliopita,
past tense, katika nchi ya Misri.
out of the land of Egypt.
Then God goes further.
Mungu ambaye alikuwa ni baba
He describes the condition
anaelezea mazingira
of how they were treated in Egypt.
namna walivyokuwa wanafanyiwa kule mwanzo,
And he concludes each and every situation in Egypt
na anamalizia kwa hali iliyokuwa kule Misri,
by calling that country,
kwa kuiita nchi ile
much as it has every luxury,
ya kwamba ilikuwa ina mambo ya kufurahisha ya kila jambo,
much as it had all leisure,
ya kwamba ilikuwa na furaha na starehe zote, lakini kwa wana wa Israeli ilikuwa ni nchi ya utumwa kwao.
but to the Israelites, it was a house of bondage. Ni kweli kulikuwa kuna swimming pool.
It's true there was a swimming pool.
Ni kweli kabisa kulikuwa kuna barabara za mfinyanzi.
It's true there were nice roads.
Ni kweli kulikuwa kuna majengo ya kisasa by then.
It's true there were nice mansions.
Lakini kiukweli kwa wao
But indeed, into their sight,
ilikuwa ni nyumba ya utumwa.
it was the house of bondage.
Mnaweza mkakubaliana na mimi.
You can agree with me.
Waafrika au Watanzania wengi tuna historia, nilikulia kwa mama mdogo, nilikulia kwa shangazi, nilikulia kwa baba mkubwa,
Africans in Tanzania, we have history whereby we live by our relatives.
nilikulia kwa kaka, nilisomeshwa na mjomba.
I stayed to my brother and my aunt, and I was schooled by my uncle.
Mimi nina uzoefu wa kukaa kwa shangazi yangu.
I have an experience of living to my aunt.
Wewe unaweza ukawa una uzoefu wa kukaa kwa mjomba wako.
But you can have an history or an experience to live to your uncle.
Unaweza ukakubaliana na mimi, wale mliopitia aina fulani ya maisha,
You can agree with me, those who went through a certain type of life.
kwamba ulikuwa kwa mjomba wako Dar es Salaam
When you are at Dar es Salaam to your uncle's place, and there was a television, but you are not allowed to switch on the television.
na alikuwa kuna TV, lakini hukuruhusiwa kushika remote kuiwasha. Ni kweli alikuwa na banda la kuku, hukuruhusiwa kula mayai.
It's true they had a chicken farm, but you are not allowed to eat the eggs.
Ni kweli alikuwa na sebule nzuri, lakini ulipokaa mke wa mjomba wako alikuuliza umesafisha miguu.
It's true they had a good sitting room, but when you sat down, they could ask you, are your feet okay?
Ni kweli nyumba ile ilikuwa inajiweza kwa kila kitu, but you never had the luxury to enjoy,
It's true the house was full of everything, lakini haukuwa na ile hali ya kufurahia.
because to you it was not only a house, but it was a house of bondage.
Kwa sababu kwako haikuwa tu ni nyumba, ilikuwa ni nyumba ya utumwa.
Mungu anakukumbusha hilo so that today you can give him glory to what you have.
And so God is reminding you about that. Ili leo uweze kumpatia utukufu kwa kile ulicho nacho.
Mungu anawaambia mimi ni Bwana.
And God is telling them, I am the Lord.
Now sisi tunaposema mimi,
For us, when you say I am,
yani mimi nikisimama nikamwambia mimi ni Tungaraza,
if I say I Tungaraza,
utagundua hata pumzi haiongezeki,
you realize even the breath is not adding.
haupati hata senti moja ya ziada mfukoni mwako, kwa sababu mimi kuwa Tungaraza ni kitu cha bure, hakina maana yoyote.
You don't earn any cent in addition to your pocket. Because I as Tungaraza, I'm nothing, I'm in vain, nothing.
Yaani wewe ni Mjita, unakuja na tuambia anye ni mwambago.
For you, you can be a Jita.
Ah, sorry, it's okay. Ila Wajita wameshaelewa. Kiukweli ni kwamba hilo neno halitusaidii chochote.
Now the reality is, that word help us with nothing.
Na hata hivyo tunajua wewe sio mwamba, hata mvua ikinyesha huwa unakimbia kujikinga.
And we know that you're not a woman. Even if it's rain, you always run to cover yourself.
Kwa hiyo wewe mwanadamu yoyote anaposema mimi,
So any human boasting yourself by saying I, haina mantiki yoyote.
actually it makes no sense. Lakini Mungu akisema mimi,
But when the Lord says I,
ujue ni zaidi ya kawaida.
you have to know it's more than ordinary.
Actually Mungu anaposema mimi, ukienda in Hebrew,
By the way, when God says I, when you go to the Hebrew,
it is both perfect and imperfect.
inaonyesha kwenye wakati mtimilifu, anamaanisha nilikuwepo, Nimeendelea kuwepo, nipo na pia nitaendelea kuwepo.
Mungu anamaanisha I was, I have been, I am, and I will be. Yaani Mungu akisema mimi, anamaanisha nilikuweko, nimekuweko, nipo na nitakuwepo.
When the Lord says I, he means I was there, I have been there, I am here, and I will keep on being there.
I preceded you and I proceeded you.
Niliendelea kuwepo kabla yenu na ninaendelea kuwepo kabla ya.
Nimekuwepo kabla wewe hujakuwepo na nitakuwepo wewe usipokuwepo.
I have been there before you and I will be there when you are not there.
Maana yako usalama wa maisha yako lazima uwe ndani ya mipaka yangu.
Means that the safety of your life, it has to be within my boundary.
Jamani, haleluya.
Amen.
That is stewardship.
Huo ndio uwakili.
Kila unapokwenda uione mipaka ya Bwana.
Everywhere you go to the boundaries of the Lord.
Mimi ni Bwana.
I am the Lord.
Neno Bwana kwenye Biblia yako
The word Lord into your Bible, it has been written with a capital letter.
limeandikwa kwa herufi kubwa. Uandishi wa kuandika kwa herufi kubwa
Now the writing system of writing with a large copy, it has history and its meaning.
nao pia una historia na maana yake. Wakati mwingine neno lililoandikwa kwa herufi kubwa,
Some of the time the word that is in capital letter,
waandishi au compilers wanajaribu kukwambia
sometimes the writers that, or the author trying to tell you, hii ni neno maalum kabisa.
this is a special noun. Wakati mwingine inamaanisha there is ambiguity in meaning.
Sometimes it means kuna maana zaidi hapo.
Maana yake you can supply more meaning to it.
Maana yake unaweza ukaipatia maana zaidi ya hiyo iliyoko.
Ndio maana kule kwenye Kutoka 3:14 wametumia maneno yanasema mimi niko ambaye niko.
That's why you go to the book of Exodus 3:14. That's why I say I am who I am.
But kama ukienda kwenye Hebrew ni maneno mawili tu.
But if you go to the Hebrew, they've written all two words.
Heye hasel heye.
The word has been pronounced.
Mimi niko ambaye niko. Hiyo wameweka kwa sentensi, lakini huku ni heye hasel heye.
I am the one who I am.
Maana yake ukiingia kwa undani unaweza ukawa una maana zaidi.
So which means if you dive deep in, there can be more than one meaning.
Katika hii amri ya kwanza, mimi ni Bwana, alafu baadaye Mungu wako.
In this one of the first commandment, I am the Lord. Then later on, thy God.
Maana yake kuna tofauti ya neno Mungu na neno Bwana.
Which means there's a difference between God and there's a difference between God.
Ndio maana yote mawili ameyatamka.
That's why all two words has been spoken over there.
Mungu amejitokeza kwa majina tofauti, na kila mara anapojiita jina fulani, maana yake kuna uzito for that occasion.
God has revealed himself in different names. And every time when he calls himself in a certain name, at that time there is a something, there is a hard thing upon that moment.
Ndio maana hapa anaposema mimi ni Bwana,
And that's why in this context when he says, thy Lord,
ndio lile neno la tetragrammaton lile lenye herufi nne ambalo tukiliwekea vowels ndani yake.
that's the word with the four letters.